Na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ikiwa ni asubuhi njema, twamshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, ndiye mwanzo tena mwisho, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hivyo karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa basi Mungu ni mwema. Naam, Mungu ni mwema, au sio? Fungua na kitabu cha Mwanzo sura 21 mstari wake wa 20 na 21. Naam, Genesis chapter 21 verse 20 and 21. Maandiko yanasema vipi? Mungu akawa pamoja na huyo mtoto, naye akaendelea kukua. Alikaa nyikani na akawa mpiga upinde hodari sana. Alikuwa akikaa katika nyika za Parani. Natumai samahani, nimesonga mbele zaidi. Na huyo mtoto of course ilikuwa ni baraka. Kwa hivyo niruhusu tusome kitabu cha Mwanzo hapo sura 21, niruhusu tusome mstari wa kwanza. Na mstari wa kwanza, Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Nimeenda mbele zaidi. Naam, Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Niruhusu nifike tu pale mstari huo mmoja. Mungu akamkumbuka Sara na akatenda kama alivyoahidi. Na asubuhi leo nikawa nahisi tu kumwambia mtu ama kumjuza mtu kwamba kama vile Mungu alitendea Sara, ana uwezo wa kutendea pia. Nikisoma hiyo Biblia, the last time I checked, inasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe. Kwa hivyo alivyokuwa na Sara ndivyo anaweza kuwa nawe. Akiahidi anatimiza. Narudia tena, akiahidi anatimiza. Na hisi kuna mtu ambaye anahisi kata tamaa. Kuna kitu ambacho umeahidiwa na Mungu, kuna kitu ambacho unahisi Mungu alikuelekeza kufanya, na kidogo umefika mahali unahisi kata tamaa kwa sababu hicho kitu ni kana kwamba hakitimii, hicho kitu ni kana kwamba kimesahaulika, hicho kitu ni kana kwamba hakipo tena. Lakini asubuhi ya leo nakwambia kwamba yeye akiahidi anatimiza. Naam, ukivuka, tunapoendelea pale, songa mbele tu kidogo katika kitabu cha Hesabu, Numbers, ambao unajua Hesabu sura yake 23 pia, soma sura 23 mstari wa 19. Hesabu 23 mstari wa 19, Biblia inasema kwamba Mungu si mtu, ama wengine wanasema Mungu si mwanadamu. Kwa hivyo Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Je, ataahidi kitu asikifanye, au kusema kitu asikitimize? Naam, Mungu si mwanadamu. Wanadamu tunaweza tukaahidi, of course, just being human makes us to promise things which hatutimizi. Yaani, ushaiona wanadamu, mtu anakudanganya tu, unafika mahali eti ni kwa mazishi, tumeona kwa mazishi, anafika mahali kwa sababu mjane ako pale analia, amekuja, awe ni mwanasiasa si mwanasiasa, maana tunaweza tukalaumu mwanasiasa tu, kumbe hata sisi tuko ndani. Kwa hiyo basi anafika mahali anasema mimi ndiyo ndugu yangu ameaga dunia, lakini mimi nitasimama vile ndugu yangu alisimama pamoja nami, nitasimama na hii jamii ya mjane, nitawasupport kwa kila kitu. Anasema hivyo na ana uwezo, na kweli watu wanapiga makofi, wanashangilia, anawasaidia, wanafurahi. Kweli mnasikia kuwa relieved mkijua kwamba there is hope, because kuna mtu, licha kwamba baba yetu hayupo, kuna mtu anatusaidia. Kumbe hujui, ngoja mmalize mazishi, ngoja ikishaisha, wanadamu naamka, anaahidi na hatimizi. Same to wanasiasa, they promise us heaven. Hey, mpaka kuna wengine wanaweza kuambia mimi mkinichagua kama gavana wenu nitahakikisha kwamba hii kaunti yote tunaenda mbinguni. Hey, wapi? Ngoja ingie pale kwa ground, mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo mbona niseme hayo yote mpendwa msikilizaji? Ni kwa sababu wanadamu ndani mwetu mara nyingi tu unapata katoto kadogo akajui chochote, lakini kanadanganya tu, kadogo unashindwa, haka mtu ndio kamejifunza kuongea juzi, ndio akanadanganya, yani na anafanya tu uongo ili unaona tu. Yani kamechukua kitu alafu ameenda amelamba sukari, sukari imejaa kwa mdomo, alafu anasema mimi sijalamba kitu, si mimi. Nani alikwambia ni wewe? Si mimi. Anadanganya, anadanganya tu. Oh, Mungu tusaidie. Naam. Kwa hivyo sinapoangalia pale nature wanadamu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini kwa upande wa kutoa ahadi za uongo, Mungu si kama mwanadamu.
na yeye si mwanadamu. Kwa hivyo Mungu ni Mungu, anabaki kwa Mungu. Ndio ni kwa mfano wake, lakini kwa upande wa kuahidi na kufanya, kuahidi na kutenda, yeye si mwanadamu. Naam. Kwa hivyo basi, mpendwa msikilizaji, napoangalia pale nikawa nahisi kuna mtu uliahidiwa na kitu na Mungu, unahisi kata tamaa. Pengine labda ni masuala ya huduma. Umefika mahala ambapo unaona hapa ni kana kwamba Mungu amenisahau. Mungu ni kana kwamba hapa hayupo. Acha nahisi kwambia asubuhi ya leo, kama vile tumesoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21, tukapata kujua kwamba of course pale mbele katika Numbers 23:19 tunasema kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo, not a man that he should lie. Vile vile pia ukirejea katika Mwanzo 21 mstari wa kwanza anasema Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akatenda kama alivyoahidi. Mungu akakutendea kama alivyoahidi. Wakati kama huu ilikuwa ukuwa umefungua biashara yako kubwa, Mungu anaenda kutendea kama alivyoahidi. Wakati kama huu ulitabiriwa next year time like this, oh my, Mungu ni mwaminifu, anaenda kutenda kama vile alivyoahidi. Kama alikuahidi, anaenda kutenda. Usikate tamaa. Wakati mwingi twakosa kupata vitu vingi maishani, twakosa kutimiziwa ahadi nyingi maishani, maana ni sisi ambao tunakata tamaa. Unapata kwamba anasema tukimsongea na anatusongea. Kwa hivyo acha tusonge kwake kwa kuamini, na Mungu ni mwaminifu, anaenda kutenda. Usikate tamaa. Naongelesha mama ambaye amekata tamaa kuhusu kupata mtoto. Umekaa mpaka umeona ni kama hii ni fate. Wachana hii ni fate, ati Mungu alinipangia hivyo. Uno wewe kama alikuwa anakuahidi, alikuahidi akijua kwamba amepanga hivyo kwamba hutapata mme. Unasema mimi nimefika miaka 42 sitaolewa, mimi niko 37, ai sioni wanaume hawakuji my way. There is a lady I know, sitamtaja jina, alikuwa amekaa hajaolewa, ni ako kanisani mpaka akaona wandugu hawamuoni na kadhalika, aka give up, akaendelea na biashara zake, aka give up. Sasa hivi tunapoongea anapanga harusi, anapanga harusi. Miaka ilikuwa imesonga, of course. Life begins at 40 na ako huko. Life begins at 40 na ako huko. Lakini ndio huyu anapanga harusi. Before the year ends anakuwa amesema yes I do. We, Mungu alivyoahidi, kama alikuahidi, endelea tu kuwa mwaminifu, shikilia tu hapo hapo, kuna siku yaja. Hey, siku yaja. Ipo siku, mmoja alisema. Kwa hivyo basi usikate tamaa, wacha tumtumainie Bwana katika yote atatendea. Ni Mungu mwaminifu, atatenda. Atatenda kama alivyoahidi, enda kutenda. Labda ni masuala ya huduma, labda ni masuala ya ndoa, labda ni masuala ya kiafya, labda ni masuala yanayokuhusu tu kitaaluma. Katika hali zote, yanahusu nchi, yanahusu kaunti, yanahusu kanisa, yanahusu viongozi, yanaenda kutimia. Haijalishi uliahidiwa, ndio umefika mahali ukaona ni kana kwamba ni hisia zako tu. Kama ni Mungu, yeye huahidi na anatimiza. Kama Sara alikuwa ame give up kabisa kwenye Biblia, lakini akafika mahali Mungu akamtendea. Wakati ambapo hope zote zilikuwa zimeenda, matumaini yote ameenda, ame give up, mambo kwa ground anaona haiwezekani, hapo ndipo Mungu akatenda. Mungu wetu ni mwaminifu, mwamini tu na atakutendea pia nawe. Usikate tamaa. VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, usikate tamaa. Mungu akiahidi anatimiza, anaenda kutendea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Bye. Naam, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi, na kando na hayo, labda ungependa kusemezana nami, ungependa tuombe kwa pamoja, kuna jambo ambalo naamini Mungu unahisi kwamba tukiomba kwa pamoja Mungu atatimiza, feel free kusemezana nami. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Ndio nambari yangu 0722 24 39 49. Waweza nipigia, waweza tuma WhatsApp, waweza tuma message, waweza fanya WhatsApp call na kadhalika, mradi tu pia iwe wakati working hours, between 9 and 6 jioni itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo basi Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Kwa hivyo narudia tena, unaweza tuma SMS ukitaka tuombe, waweza pia nitia moyo, waweza pia niambia Victor hapo umenibariki, unasema amen, semezana nami pale pia inakuwa vema. Amen inamaanisha na iwe hivyo na kadhalika. Ama pia sema kwamba ningependa kuwa baraka kwako, feel free, vile Mungu anavyokuelekeza basi azidi kutenda wema. Mimi hapa ni VMM, Na nikujuze kwamba usiondoke kabla uclick neno, kuna neno subscribe hapa chini, just click kwenye neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Usipoambiwa sign in, it is well, inamaanisha kwamba your Gmail account is active on this gadget ambayo unatumia. Kwa hiyo basi just click neno subscribe hapo, usiondoke kabla click hiyo, alafu click notification bell. Kuna alama ya kengele, click hiyo alama, ndio wakati wowote tukienda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. Alafu kando na hayo, copy the link and share, iko hapa juu, just highlight, copy that link and share, click thumbs up, inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure, jambo la muhimu, hata kama mengine yote utasahau, tafuta tu neno subscribe hapa chini, click hiyo neno subscribe na Mungu akutende wema. Kwa hivyo God bless you. Mimi hapa ni VMM na nikwambie kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo, akiahidi anatimiza. Naona wewe ambao uko karibu kata tamaa, usikate tamaa. Mungu yu pamoja nawe na anaenda kutimiza yote aliyokuahidi. Kwa hivyo zidi kumtumainia, weka imani yako kwake Kristo, usiweke kwa watu na wala vitu, na atakutendea. Yeye si mwanadamu. Kama alivyomtendea Sara, nawe pia anaenda kutendea, maana alimwahidi, na wakati ambapo alikuwa amekata tamaa kabisa, akijua kwamba hamna lolote ambalo litatimia jema, basi Mungu akamtendea. Na kama alivyotendea Sara, nawe pia atakutendea. Alivyoahidi ni mwaminifu na atakutimizia. Usikate tamaa. Trust in the Lord, mwamini na atakutenda wema. Shalom, God bless you. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, naupenda sana. See you next time, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na usikate tamaa, alivyoahidi anaenda kutimiza, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Make sure you subscribe, eh? Bye bye. God bless you.